Ninaposimama hapa mbele yenu, sina mashaka yoyote, sina mashaka yoyote kwa imani yangu, na nilivyomfahamu yupo mbinguni. Grace yupo mbinguni. Kristo tumaini letu. Poleni sana watoto wa marehemu, mume, familia na waombolezaji wote. Ndugu zangu, tuseme nini juu ya msiba wa huyu ndugu yetu Daktari Grace Aloyce Mselle? Tuseme nini kwa Mwenyezi Mungu? Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Hekima ya Sulemani, Hekima ya Sulemani inatueleza machoni pa watu walio wajinga walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulidhaniwa kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao kutoka kwetu kuwa ni uharibifu wao, bali wao wenyewe wamo katika amani. Haya ni maneno ambayo leo sisi tunaweza kumweleza, kumwambia Grace Mselle tunapotafakari juu ya kifo chake. Pengine sisi wengine tunadhani kwamba amekufa, amepotea, lakini kwa sababu ya sisi binadamu, mawazo yetu sisi binadamu, akili zetu sisi binadamu zinatufikisha hapo tunapotafakari juu ya kifo. Lakini hekima ya Sulemani inatueleza kwamba pamoja na hayo mawazo yetu ya kibinadamu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hawa waliokufa wapo katika amani, wamepumzika katika amani, kwa sababu wapo mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tunayo mengi ya kusema juu ya kifo, na hasa kifo cha Daktari Grace Mselle. Kama tulivyosikia katika Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anatoa mfano, anafananisha ufalme wa mbinguni umefanana na wanawali 10 waliobeba taa zao. Watano taa zao zilikuwa zinawaka na wakabeba na mafuta ya ziada, lakini watano wao walibeba taa zinazowaka bila kubeba mafuta ya ziada. Hawa wote walialikwa kwenye harusi. Hawakufikiria kwamba pengine bwana harusi atachelewa. Bwana harusi amekawia kuingia ukumbini, taa zimeendelea kuwaka, wamelala usingizi, wamechoka kusubiri. Usiku wa manane bwana harusi anakuja, wanaambiwa ziandaeni taa zenu. Hawa wapumbavu watano wanapoangalia taa zao, mafuta yameisha. Kwa hivi hawawezi kumpokea bwana harusi, kwa sababu sharti la hawa walioalikwa kwenye harusi, sharti taa zao ziwe zinawaka. Na hawa watano waliobeba taa na pamoja na mafuta waliziandaa taa zao, kwa sababu walikuwa na uhakika wana mafuta ya kutosha. Na hao watano, wanawake watano wapumbavu, wanapoenda kutafuta mafuta usiku wa manane, bwana harusi anakuja, anaingia na hawa watano pamoja na wale walioalikwa, na mlango unafungwa. Hawa watano ambao walialikwa wameenda kununua mafuta, wanaporudi mlango umefungwa, wanagonga kwa sababu ni waalikwa. Lakini kinachotokea, anayekwenda kuwafungulia mlango sio mlinzi, Wala sio mtu mwingine, ni bwana harusi mwenyewe anakwenda kuwafungulia mlango. Anapofungua mlango anawauliza, ninyi ni nani? Hawa wanasema sisi ni moja ya waalikwa. Anasema siwajui ninyi, tokeni. Anafunga mlango. Kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Daktari Grace, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha, kwa zawadi ya uhai aliyojaliwa. Na kwa namna ya pekee kabisa Grace amepata neema, amepata baraka, amepata nafasi kama jina lake linavyoitwa. Amepata neema ya Mungu kwa sababu alipata nafasi ya kujiandaa kama lilivyo jina lake Grace, neema. Neema hiyo ameipata. Mimi ninaposimama hapa mbele yenu sina mashaka yoyote, sina mashaka yoyote kwa imani yangu, na nilivyomfahamu yupo mbinguni. Grace yupo mbinguni. Nitasema machache yanayonipelekea mimi kusema hivyo. Wengi waliomfahamu Daktari Grace mlimfahamu unyenyekevu wake. Yeye alikuwa sio mwongeaji sana, lakini katika upole wake na unyenyekevu wake, alipopewa nafasi na alipoona kuna jambo haliendi sawa, hakusita kusema. Huyu ambaye leo amelala mbele yetu amejitolea kwa kiasi kikubwa kwa kanisa, na mpaka anaondoka hapa duniani, yeye alikuwa ni kiongozi wa jumuiya kama mwenyekiti, lakini kwa ngazi ya parokia yeye alikuwa ni mjumbe wa kamati ya fedha, mipango na uchumi, nafasi ambayo yeye kwa elimu yake na utaalamu wake alivitumia vizuri sana kushauri. Na mara mwisho nilipoenda kumhudumia kule hospitali akiwa bado ana nguvu, namshukuru Mungu tulipata nafasi ya kuongea kirefu sana. Tuliongea kirefu sana na alieleza maono yake na hamu ya moyo wake. Na pamoja na hayo, ninaposema yeye alipata nafasi, yale ambayo ameyafanya mwishoni mwa uhai wake, pengine kufanya kwa vitendo au kwa kuongea au kwa kuandika, ni ishara tosha kwamba huyu yupo mbinguni. Mara kadhaa baada ya kuona hali yake inazidi kudhoofika, alisema, Father, naona naelekea mwishoni mwa maisha yangu. Lakini pamoja na kumtia moyo, unaona ana imani na anasema naendelea kupambania, naendelea kupambana. Na unaona kabisa anapambana kwa ajili ya uhai wake. Siku tatu kabla ya kifo chake, alimuita ndugu yake mmoja, akamweleza mambo mengi sana. Na anapomweleza mambo mengi, anaeleza kwamba sasa safari yangu imefika mwisho, naomba iwe 1, 2, 3, 4. Huyu anapojaribu kumtia moyo, usiende huko, usiseme hivyo, anasema hapana, naona ninaitwa, maisha niliyoishi hapa duniani inatosha, nirudi kwa Baba. Na jambo moja, mambo mengine hatuwezi kusema, lakini jambo moja ambalo yeye mwenyewe alilitamka akiwa bado ana nguvu, siku mbili kabla Ya kufikia hatima ya kuto kuongea tena na kuanza kupumulia mashine. Anapoingia kwenye mashine, niseme alituachia zawadi sisi ambao leo tuko hai na tuko hapa tunamsindikiza Dr. Grace. Na sidhani kama kati yetu sisi kuna mmoja anaweza kawa na nguvu na ujasiri wa kusema hivyo. Labda niwaulize, kabla sijasema hilo niwaulize. Sote tuko hapa tunasali kumwombea ndugu yetu Dr. Grace, si ndio? Hakuna mwingine mwenye nia nyingine hapa ndani. Na kama nia yetu ni moja, kumwombea mwenzetu afike mbinguni, manake hata sisi tunajiombea tufike mbinguni. Na huwezi kufika mbinguni bila ya kupitia kifo. Nani kati yetu sasa yuko tayari kuondoka na Dr. Grace? Nyosha kidole. Sala yetu ni moja, tufike wapi? Mbinguni. Na kusudi tufike mbinguni, njia yetu ni kifo. Nani yuko tayari kuondoka? Nyosha kidole. Mama pale yuko tayari. Ni baraka na neema ya Mwenyezi Mungu kwa utayari wako. Swali nililouliza Grace alilijibu yeye mwenyewe katika uhai wake. Katika mengi aliyoyasema, mengine tumesema hatuwezi kuyasema. Moja alilolisema, siku mtakaponizika, mtakaposali misa ya mazishi ya kuniombea mimi, kanisa lipambwe maua meupe. Ni ujumbe kwetu sisi kama wachungaji. Mnaona leo tumevaa nguo nyeupe, sio? Kwa kawaida kwenye misiba tunavaa nguo gani? Huyu ambaye aliitikia sauti ya Mwenyezi Mungu inayomuita kwa furaha akiwa na tabasamu, aliona utukufu wa Mwenyezi Mungu. Aliona utukufu wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana akadiriki kusema hayo. Na mengine hatuwezi kusema, lakini yote yanaeleza imani yake na mshikamano wake na Mwenyezi Mungu kwa maisha yake, na hasa dakika hizi za mwisho. Tarehe 31 siku ya Jumamosi, wakati madaktari wamejiridhisha kwamba hana nguvu tena ya kuendelea kupumua yeye mwenyewe, na hivi anapoenda kuwekewa oksijeni ya kumsaidia kupumua, alimuomba nesi karatasi aandike maneno. Bahati mbaya nesi hakuwa na karatasi, akamwambia nipe hiyo gloves. Akaandika ujumbe wake aliotuachia mimi na wewe katika gloves. Tumsifu Yesu Kristo. Nina karatasi hapa yenye maneno aliyoyaandika kwa mkono wake akiwa katika mahangaiko ya kupumua. Na ungepata nafasi ya kuangalia, unaona kabisa alikuwa anapambana kama alivyokuwa anasema yeye mwenyewe, alikuwa anapambana kwa ajili ya uhai wake. Naomba niwasomee hii zawadi aliyotuachia sisi ambao leo tunaomboleza kifo cha Dr. Grace. Aliandika tarehe 30, aliandika kwa mkono wake tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Furahini siku zote katika Bwana, tena nasema furahini. Ufalme wake ujulikane na wote.
Huu ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 4. Hii ndiyo zawadi aliyotuachia Dr. Grace, mimi na wewe. Na tangu alipoandika haya maneno hakuongea tena. Hii ilikuwa siku ya Jumamosi. Katika hayo ninajihakikishia kwamba Grace yuko mbinguni. Na kwa sadaka hii ya misa takatifu, kama kulikuwa na madoa ya kibinadamu, basi hii sadaka imuoshe, imsafishe, aondoke, asafishwe, aingie mbinguni. Si wote wanaopata bahati ya kujiandaa hivyo anapoelekea mwishoni mwa maisha yake hapa duniani. Na ndio maana kila mara tunaalikwa tusali sala ya kuomba kifo chema. Mwenzetu amekufa kifo chema kwa sababu amejiandaa kiroho na amepewa huduma hata dakika ya mwisho akiwa amebaki na imani yake, imani ambayo alibatizwa nayo, na hata mwisho wa kifo chake bado alionyesha tabasamu. Ni neema ya Mwenyezi Mungu ambayo jina lake limemtambulisha mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kupokea hiyo neema na baraka ambayo si mimi na wewe pengine tunaweza tukapata hiyo baraka. Naomba kwa pamoja tumpigie makofi Dr. Grace kwa neema hiyo aliyoipata, na hasa kwa ushuhuda huu ambao nimewashuhudia mbele ya Mwenyezi Mungu na kanisa. Naomba tumpigie makofi Dr. Grace. Dr. Grace kwa imani yake alionyesha uthabiti na udumifu katika hiyo imani, na wengi tulimtegemea kwa mambo mengi, na hata hivi leo pamoja na kwamba amelala usingizi wa amani, lakini tutampa cheti cha ishara ya shukrani ambayo tuliiandaa kabla ya kifo chake, tunapofanya uzinduzi wa jengo letu ambalo yeye alikuwa kwenye kamati ya fedha, mipango na uchumi, lakini ameshiriki kikamilifu kuandaa mpango mkakati wa parokia yetu. Tuliandaa shukrani kwa ajili yake. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemuita kwake. Hiyo zawadi tunayo, tutampa yeye ili ashiriki pamoja na aonje kwamba sisi tumetambua mchango wake kwa utume wake kwa kanisa na hasa parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu hapa Buza. Dr. Grace, neema ambayo umeipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu tunaamini inatenda kazi, na sasa unafurahi pamoja na Mungu na watakatifu wake huko mbinguni. Grace, umelala usingizi wa amani, umepumzika usingizi wa amani. Tazama ndugu zako, tazama watoto wako, ndugu na jamaa, wazazi tuliokusanyika hapa kwa ajili ya kuomboleza kifo chako. Hatuna mashaka upo mbinguni, unafurahi na watakatifu wako. Lala Dr. Grace, umetangulia mama, sisi tunakuja nyuma yako. Pumzika mama, sisi tunakuja nyuma yako. Uwe mwombezi wetu, nasi siku moja tutafika uliko ili tufurahi pamoja Na Mwenyezi Mungu katika utukufu wako. Nenda kwa amani Dr. Grace, pumzika kwa amani. Amina.